Nini atafanya? Anachia mkwaju wa mbali. Wow, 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 wow. Yes, what a goal! Singida Black Stars. Amazing one. Moja kati ya mabao bora kabisa kuyashuhudia msimu huu wa NBC Premier League. Emmanuel Kwame Keyekeh katikati ya uwanja amefikiria nini cha kufanya, aliyoyafanya Karela United Ghana, aliyoyafanya Asante Kotoko Ghana, anaambia na wachanganyishia hapa hapa CCM kumbukumbu ya Sokoine. What a goal! Black Stars shining over the gold,
Alireceive nafasi ile Emmanuel Keyekeh kwenye nafasi, akaiona nafasi akapiga, kenda kula nguzo ya juu, ikadundia ndani ya mstari. Wamewaruhusu sana kucheza Ken Gold Singida Black Stars kwenye eneo lao, walitafuta kwa muda mrefu, wamekwenda kukipata Singida Black Stars.
ambao ni wenyeji wa Tanzania wakianza haya. Atur amemkomba, Atur ameiweka kwenye njia ile, lakini alikaa imara mlinzi wakati ule Asanga Stelon. Anajaribu kutafuta njia tena. Singida Black Stars inaingizwa ndani ya box, Baranga Rupia, Elvis Baranga Rupia anawapa mzigo mwingine Ken Gold, anawapa maswali mazito. Kinachofanyika ni kumsumbua kuku mgeni, kuku mwenye kamba mguuni katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine. Si mchezaji wa mchezo Elvis Baranga Rupia ilipambaniwa kadri inavyowezekana. Walichukuliwa waliochukuliwa, wakakombwa waliokombwa, ikaingizwa cross ile. Elvis Baranga Rupia alikuwa pale.
Anapiga free header mbele ya Faisal Juma. Elvis Rupia aliwatafuta kipindi cha kwanza Ken Gold, amekuja kuwakuta kipindi cha pili. Kazi nzuri ya Andy Kofi Sirile, konga kichwa kia Elvis Rupia na kumwacha mlinda mlango Musa Musa asijue cha kufanya, kwa sababu makini akimsindikiza mlinzi wa kulia.
Haya, watafanya nini? Ken Gold amezuiwa, mchezaji wa Ken Gold, na pengine inaweza ikawa ni wakati wa neema kwa Ken Gold. Hizi nafasi unapokuwa, alijaribu kuwachukua ili afanye jambo lakini hakufanikiwa. Lakini pia yuko pale Joshua Ibrahim. Joshua amecheza, ametacha Boniface Mnata na bado anaendelea kusakamwa Black Stars. Kuna mabadiliko ameyafanya Ken Gold. Haya, nafasi kwa Ken Gold, wana level scoreboard. Joshua Ibrahim walimtunza kaenda kutafuta Marisho Tusker FC Kenya, wamepanda NBC Premier League, wakasema rudi baba tusaidie, na wanakuja kupunguza makali ya mabao mawili waliotanguliwa. Mikono kiunoni, Joseph Nadugede anasikitika akiamini hawakustahili. Wakati huo kuna mabadiliko yanakwenda kufanyika na mazingira ya bao yalianzia hapa. Tazama move aliyoifanya Joshua na finishing yake classic, classic.
Ilitengenezwa na Herbert Lukindo.
Keyekeh, Keyekeh ni kona. Alijaribu kwa mara nyingine Emmanuel Kwame Keyekeh, mfungaji wa bao la kwanza la Singida Black Stars, na imempa uzito Musa Musa na kuwa ni kona. Maarufu Shake amechapa kibao. Wow, wow! In the net! Wow! Bonge moja la bao. Mohamed Damaro Kamara anawapiga panapouma tena Ken Gold. Imagine, wanafifishwa kabisa Ken Gold. Thamani yao inapotezwa na nyota nyeusi.
Ilikuwa ni move iliyoletwa hapa nzuri mno. What a corner kick, ilichapwa kibao ikatua kwenye kichwa cha Mohamed Kamara, ikajaa kwenye kamba. Mabao mawili mazuri yameshuhudiwa hapa.
Mbele ya wachezaji watatu wa KenGold, Mohamed Kamara anapiga kichwa. Maruf Shakei, moja kati ya wapigaji wa mipira iliyokufa kwa upande wa Singida Black Stars, amecheza mipira mingi sana, imelipa.